Harmonize amepiga show mbovu sijawahi kuiona. Ni maneno ya shabiki namba moja na mbea kutoka hapa Tanzania, anajulikana kwa jina la CarryMastory, ambapo ameweza kuchambua show ya Harmonize na Alikiba kwenye Ubaya Ubwela, ambapo ameweza kumtolea uvivu Harmonize kwamba show ambayo alifanya basi alifanya ni show mbovu ambayo hajawahi kutokea kwenye brandi kubwa kama ya klabu ya Yanga. Kwa mujibu wa CarryMastory, anadai kwamba yeye ni shabiki namba moja wa Harmonize, lakini kwa kile alichokifanya Harmonize basi hakuweza kuwapa mashabiki wa Yanga kile ambacho anastahili, kwa kuwa Harmonize alichokifanya aliweza kuwaimbisha wimbo wa Yanga bingwa, lakini baadaye akawabadilishia akawekea wimbo wa kushoto kulia ambao ulitoka takriban miaka 4 au 5 ambayo ilipita, kitu ambacho hakikuwa sawa. Basi kama ndo hivyo angewapigia yale magoma ambayo yeye anayapenda na yana vibe kuliko kuwawekea nyimbo ambayo imepoza. Lakini kitu kingine ambacho anadai kwamba ni kuwa Harmonize hakuweza kupangilia kwa kuwa alikuwa anakimbia na kuhema ovyo ovyo na kuwasumbua mashabiki kwamba muda wote wanyoshe mikono juu. Hivyo angekuwa amepangilia basi asingeweza kuwapelekesha hivi mashabiki wa klabu ya Yanga. Kwa upande wake anadai kwamba ni show mbovu ambayo ilifanyika, huku akidai kwamba hata Alikiba wakati wa siku ya Simba Day naye aliweza kufanya makosa tofauti tofauti, japokuwa aliweza kuanzisha na wimbo wingine, lakini akafuata na wimbo ambao una vibe na mwishoni akaja akamalizia na wimbo wa mnyama Simba ambao amewimba yeye mwenyewe, tofauti na Harmonize. Kuhusiana na Harmonize, watu wengi na wadau wengi wameweza kutolea uvivu kwamba kwa kitu ambacho amekifanya Harmonize basi hajawatendea haki mashabiki wa Yanga kwa kuwa hakuwapa kitu ambacho wanastahili. Kwa mjibu wa CarryMastory, anadai kwamba klabu ya Simba na klabu ya Yanga ni brand kubwa kwa kuwa unaweza kuona na watu zaidi ya milioni 1 kwa wakati mmoja wakiwa majukwani, lakini pia wakiwa wanafuatilia kwenye TV. Hivyo alichokifanya Harmonize ni kuweza kuwakosea mashabiki wa Yanga. Next time aweze kujipanga vizuri ili aweze kufanya show nzuri zaidi. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa.